Rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema jinsi ya kushirikiana na ufalme wa Mungu katika kupata mahitaji, na tumekuwa tukiweka msingi kwanza kabla ya kuangalia mchakato wenyewe, na leo nitakuongezea tena kitu pale tuingie katika utendaji. Nikukumbushe tu kama ungependa kupata mafundisho haya, tunapatikana katika YouTube, lakini pia tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Utakapofika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usiache kulike ama kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi tunapatikana katika, kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, tumelianzisha. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye unanisikiliza. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia vipindi vya Neema na Kweli. Pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho ni kushukuru wewe na kumshukuru Mungu kipekee kabisa kwa sababu ya wewe ambao umekuwa ukifanya umefanya maamuzi ya kuwa partner na kushiriki katika kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Sema asante sana. Baada ya kusema hayo basi nikukaribishe pia na wewe ambaye umenisikiza kwa mara ya kwanza siku ya leo. Najua Roho Mtakatifu ndiye aliyekusudia uweze kukutana na mafundisho haya na najua kwamba anakusudi nawe. Nikupe angalizo dogo tu, mafundisho ya Kristo yako tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Hivyo utakapokutana na kitu kiko tofauti na kufikiri kwako au kuamini kwako, usikasirike ukazima, kihifadhi pembeni, alafu baadaye baada ya muda najua Roho Mtakatifu atakuelewesha. Kwa hiyo tafadhali tupe siku 3 mfululizo, Roho Mtakatifu aweze kukuhudumia ili uweze kufurahia mafundisho ya Kristo. Baada ya kusema hayo, tusonge moja kwa moja. Sitaenda kwenye summary tena, kama hujasikiliza vipindi vilivyopita ukasikiliza vipindi vilivyopita ili tuweze kuokoa muda. Kwa moja kwa moja nataka tuende kwenye Mathayo 6 mstari wa 33. Mathayo 6 ama niseme 31 hadi 33, sio mbaya. Anasema msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua mnahitaji hayo yote. Bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa kumbuka nilikufundisha mtumwa anategemea kazi yake, biashara yake, ili apate mshahara, mshahara ndio kutana na mahitaji yake. Lakini mwana anamtegemea baba yake kwamba kupitia urithi wake, si ndio, kwamba ataweza kukutana na mahitaji yake. Na tukaona kwamba sisi kama wana wa Mungu basi tunatakiwa tumtegemee Mungu ambaye ni baba yetu, na ndicho ambacho Bwana Yesu anatuambia, Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia hapa. Sasa mstari wa 35 anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake, yani ufalme wa Mungu na haki yake, haki ya Mungu, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa nilianza kueleza kuhusu swala la haki, nikukumbushe kidogo alafu tupige hatua tuingie kwenye habari ya ufalme. Kwa nini nasema tafuteni haki ya Mungu kwanza? Nilikwambia haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Yaani haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Na kwa maana hiyo ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Na kwa sababu hiyo haki basi inamruhusu Mungu kukutendea mema yote ambayo amekusudia katika maisha yako. Kwa lugha nyingine, haki, ukiwa na haki ya Mungu inamruhusu Mungu aweze kufanya sawasawa na shauku na kiu na matarajio na mapenzi mema ya moyo wake. Inamruhusu Mungu aweze kukuonjesha na kukufaidisha wema wake wote. Sasa kumbuka, haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Kwa twende mara moja tuangalie Warumi 8 alafu Mstari ule wa 29, Warumi 8:29. Kwa sababu tunasema haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Mungu anataka uweje? Ndio swali nataka ujiulize. Angalia Warumi 8:29. Anasema maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Kwa Mungu lengo lake ni kwamba anataka wewe ufanane na nani? Ufanane na Yesu Kristo. Anasema ili yeye, yani Yesu Kristo, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, na wale aliowachagua tangu asili ili wa nini? Ili wafanane na Kristo, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki. Kwa nini amewahesabia haki? Amewahesabia haki ili wafanane na Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ambavyo Mungu anataka wewe uwe. Na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Sio kama unaona hilo rafiki. Kwa hiyo haki ni kuwa kama vile Mungu, ama haki ya Mungu maana yake ni wewe kuwa kama vile Mungu anataka uwe, na Mungu anataka wewe ufanane na Yesu Kristo. Sasa kumbuka kwa nini anataka ufanane na Yesu Kristo? Kwa sababu hii. Ukisoma Wakolosai 1:15, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Na kwa maneno, Mungu anataka wewe ufanane na Kristo ili watu wakikuona wewe wamuone Kristo asiyeonekana. Kama vile ambavyo watu walivyomuona Kristo waliweza kumuona Mungu asiyeonekana, walivyomuona Yesu Kristo waliweza kumuona Mungu asiyeonekana. Na kwa maana hiyo Mungu anataka wewe ufanane na Yesu Kristo ili watu wakikuangalia wewe waweze kumuona Yesu Kristo asiyeonekana. Kwa hiyo kazi ile ile ambayo Yesu Kristo aliifanya ya kumfunua na kumdhihirisha Baba, Mungu Baba anataka na wewe sasa ufanye kazi ya kumfunua na kumdhihirisha Yesu Kristo, na kwamba watu watakapomwona Yesu Kristo kupitia wewe, then automatically watamuona Mungu Baba. Hilo ndio lengo. Sasa kumbuka, ili hilo liweze kufanyika, anasema inabidi akuhesabie haki, na ndio hiyo haki ya Mungu ambayo tunasemaje, unaipata kwa imani katika kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kwa niaba yako. Kwa imani yako kwa Yesu Kristo na imani yako katika kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kwa niaba yako, hiyo inakupatia kitu kinaitwa haki ya Mungu. Na hii haki ya Mungu sasa inamruhusu Mungu aweze kukutendea mambo yote mema aliyokusudia, ili watu wakikuona wewe waweze kumuona Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, kama unayo haki ya Mungu, maana yake ni kwamba basi hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia Mungu asikutendee wema. Hakuna kitu chochote kinachoweza kumzuia Mungu asitimize ndoto yake ya kukufanya wewe ufanane na Kristo katika namna ambavyo watu wakikuona waweze kumwona Kristo. Na kwa sababu hiyo, ili Mungu aweze kukuhudumia na kukumiminia mema yake, anakuhudumiaje? Anakuhudumia, kumbuka, ufalme wako udhihirike, mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ambayo ni wewe kufanana na Yesu Kristo yanatimizwa kupitia ufalme wa Mungu. Nitarudia tena, mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako yanatimizwa katika maisha yako kupitia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tukiwa na hilo sasa, Yesu alikuwaje? Unadhania Yesu alikuwa maskini? Jibu ni hapana. Unadhania Yesu alikuwa ni mgonjwa? Jibu ni hapana. Unadhania Yesu alikuwa amekamatwa na mapepo? Jibu ni hapana. Unadhani Yesu alikuwa na madeni? Jibu ni hapana. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa kuwa unayo haki ya Mungu sasa, inaruhusu ufalme wa Mungu utende kazi katika maisha yako na kuondoa kila kitu ambacho hakimfananii Yesu Kristo na kuhakikisha kila kitu ambacho kinamfanania Yesu Kristo kinaonekana na kinadhihirika katika maisha yako. Tuko sawa sawa? Okay. Baada ya kusema kwa lugha nyingine, Mungu hawezi kupumzika, hawezi kutulia mpaka wanadamu wakikuangalia katika macho ya damu na nyama wakuone unamfanania Yesu Kristo katika maeneo mangapi? Maeneo yote ya maisha yako. Okay. Baada ya kusema hilo sasa, tukaona pia anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tuko sawa sawa? Na haki yake. Nikakwambia jana kwamba ufalme wa Mungu, kwa nini anatuambia tutafute ufalme wa Mungu? Kwa sababu Luka 6:20, ukisoma kwenye Biblia ya Neno, napenda alivyoiweka. Luka 6:20, Biblia ya Neno, anasema hivi. Bwana Yesu anawaambia mitume, anasema akawatazama wanafunzi wake akasema, mmebarikiwa ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wenu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema nini? Anasema ukipata ufalme wa mbinguni maana yake ni kwamba umebarikiwa. Ukipata ufalme wa mbinguni maana yake ni kwamba umebarikiwa. Kwa lugha nyingine, huwezi ukapata ufalme wa mbinguni kama hujabarikiwa. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema sasa, kumbuka, Kwa maskini, kumbuka mafundisho yetu tunachozungumzia ni namna ya kushirikiana na ufalme wa Mungu ili kukutana na mahitaji yetu. Usisahau hilo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko kwenye uduni, kwenye upungufu, kwenye ukosefu, kwenye madeni, ndoto yake nini? Ndoto yake ni kwamba siku moja awe tajiri. Ili nini? Sio tu kwamba aweze kulipa madeni yote, lakini pia aweze kukaa katika maisha ambayo ni sawasawa na haja ya moyo wake. Hiyo ndio ndoto ya kila mtu. Aidha mtu aliyeajiriwa, aidha mtu anayefanya biashara, ni kwamba siku moja apate nyingi inayotosha ili na yeye aweze kupumzika. Na nilikuwa nasoma story moja kwenye gazeti, mama ambaye mume wake alifariki, alafu akaachwa nadhani na watoto watatu. Alafu inavyosadikika kwamba sasa ni haijathibitishwa, lakini ndio kwenye vyombo vya habari vinavyozungumza, huyu mama akasema maisha yamekuwa magumu mno, hata kutunza watoto imekuwa ngumu mno. Kwa hiyo alichofanya nini? Inasadikika huyo binti yake mkubwa aliyemaliza form 4 ambaye hakufaulu, mama akamnyonga. Alafu akachukua wale watoto wengine wawili akawatupa kwenye shimo la maji ili wafe. Alafu na yeye mwenyewe akanywa sumu kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Bahati mbaya hajafa, ama bahati nzuri hajafa. Na kwa maana hiyo kilichomsababisha nini? Maana hakuona. Lakini ungemwahi yule mama kabla hajafanya huo upuuzi wote, ukamwambia mama, nina fursa ya kukufanya tajiri, nina fursa ya kukupa duka la jumla ambalo litakuingizia faida ya shilingi milioni 10 kila mwezi. Chagua, bado unataka kunywa sumu? Asingekunywa. Kwa hiyo maana yake ni ndoto ya kila mtu ni kwamba aingie kwenye utele, na hauwezi ukaingia kwenye utele pasipo baraka ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana Yesu anasema mmebarikiwa ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Kwa hiyo dawa ya mahitaji yetu na changamoto zetu ni ufalme wa Mungu. Sasa kumbuka, baraka ya Bwana ikija katika maisha ya mtu inafanya nini? Baraka ya Bwana ikija katika maisha ya mtu inafanya nini? Twende Mithali 10. Alafu Mithali 10 na mstari ule wa 22. Najua tunaijua mistari lakini tujikumbushe tu, tunaelekea mahali. Anasema baraka ya Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka ya Bwana utajirisha. Baraka ya Bwana utajirisha. Sasa napenda Biblia ya NIV, New International Version. NIV anasema hivi, the blessing of the Lord brings wealth, kwamba baraka ya Bwana inaleta utajiri. Brings wealth. Baraka ya Bwana inaleta utajiri. Kwa hiyo baraka ya Bwana inaleta utajiri. Na tunafahamu kwenye Biblia kila mtu aliyebarikiwa alikuwa ni tajiri sana. Lakini kana kwamba haitoshi. Kwa hiyo ina maana nikipata ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba baraka ya Bwana itakuja. Na baraka ya Bwana inapokuja maana yake nini? Maana yake ni kwamba ile baraka ya Bwana ndio inayotoa mwongozo kwa ufalme wa Mungu utendeje kazi katika maisha yangu. Nitarudia tena. Ninapopokea ufalme wa Mungu, baraka ya Bwana inakuja katika maisha yangu. Baraka ya Bwana ikija katika maisha yangu, ile baraka ya Bwana ndio inayotoa mwongozo kwa ufalme wa Mungu utendeje kazi katika maisha yangu. Sasa kumbuka, ufalme wa Mungu kazi yake ni kutekeleza mapenzi ya Mungu. Nini? Kwamba hapa duniani pafananie kule mbinguni. Na mapenzi ya Mungu kwako wewe rafiki ni kwamba wewe umfananie Yesu Kristo katika maeneo yote. Na kwa maana hiyo sasa baraka ya Bwana inapokuja katika maisha yako, maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu sasa unaanza kutenda kazi katika maisha yako, katika kuhakikisha unamfanania Kristo, lakini ukiongozwa na baraka jinsi ambavyo inaelekeza. Tunakwenda sawa? Na kwa maana kazi mojawapo ya baraka ni kutajirisha. Lakini tunafahamu pia tafsiri ya kwanza kabisa ya baraka tulivyoiona kwenye Mwanzo 1:28, alafu tuende mahali Mwanzo 1:28. Mwanzo 1:28 anasema Mungu akawabarikia. Hii tunaangalia nini? Tunaangalia mara ya kwanza mwanadamu alipobarikiwa, baraka ilikusudiwa ifanye nini katika maisha ya mwanadamu. Tukishaijua hiyo, maana yake itatupa picha na sisi. Kwa hiyo anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitembeacho kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa lugha nyingine anasema hivi, baraka ya Bwana ikiingia mahali inasababisha mtu awe mzalishaji mzuri, inasababisha vitu alivyonavyo vizidi ama viongezeke, alafu inasababisha ajaze, alafu asababishe atiishe, alafu inasababisha kwamba atawale. Kwa hiyo baraka inasababisha, inazalisha, inazidisha, inajaza, inatiisha, inatawala. Nitarudia tena, baraka inazalisha, inazidisha, inajaza, inatiisha, inatawala.
Kwa hiyo kama baraka ya Bwana imekuja katika maisha yako na wewe ni maskini, na baraka ya Bwana kazi yake ni kuzalisha, kazi yake ni kuzidisha, kazi yake ni kujaza, kazi yake ni kutiisha, na kazi yake ni kutawala mazingira. Maana yake ni kwamba na baraka ya Bwana utajirisha, maana yake ni kwamba itaanza, Roho wa Mungu ataanza kutumia mazingira na kukuonyesha mambo ya kufanya, mambo ambayo yatakusaidia wewe. Kumbuka baraka ya Bwana utajirisha, mambo ambayo yatakusaidia wewe kuweza kukamata utajiri wako ama kutengeneza utajiri. You see, kuna kukamata na kutengeneza. Kwa mfano kwenye biashara kuna watu ambao kazi yao wanauza vitu, wana maduka. Kwa hiyo anaenda ananunua vitu toka kiwandani ama kwenye duka la jumla, anakuja anaweka dukani kwake, anauza rejareja. Huyo anakamata utajiri. Lakini kuna watu wengine kazi yao wanazalisha, wana viwanda, huyo anatengeneza utajiri. Si mtu anayegundua na kuvumbua kitu kwa mara ya kwanza, huyo maana yake ni kwamba anatengeneza. Wale wengine wanaokopi maana yake ni kwamba wanakamata, waamua kushiriki kwenye kile ambacho ndugu anafanya. Kwa hiyo na wewe kwa kuwa sasa umepata ufalme wa Mungu, baraka ya Bwana imekuja juu yako, na kazi ya baraka ni kuzalisha, kuzidisha, kujaza, kutiisha na kutawala. Na baraka ya Bwana hutajirisha. Maana yake ni kwamba hiyo baraka itaanza kufanya kazi ya kukutajirisha kupitia nini? Kupitia kuzalisha, kupitia kuzidisha, kupitia kujaza, kutiisha na kutawala. Ndio maana kwa mfano unaweza ukaangalia kwenye maisha ya watumishi wachache. Kwa mfano unaangalia niende labda nianzie wapi? Twende tuangalie Yakobo na Yusufu. Yakobo alivyoenda kufanya kazi kwa Laban, kwa sababu baraka ya Bwana ilikuwa katika maisha yake, ikasababisha Laban akatajirika. Kwa hiyo ina maana baraka ya Bwana ilikuwa inafanya kazi kwenye mikono ya Yakobo. Na tunafahamu baadaye utajiri ukaja ukahama kwa sababu nini? Laban alikuwa anamdhulumu Yakobo. Baadaye utajiri wa Laban ukahamia kote kwa Yakobo. Lakini pia tunafahamu Yusufu alivyokwenda Misri kama mtumwa, akaingia kwenye nyumba ya Potifa, kusoma kwenye Mwanzo 39, ikasababisha nyumba nzima ya Potifa ya yule Misri ikastawi, ikatajirika kwa sababu ya baraka ya Bwana iliyokuwa katika maisha ya Yusufu. Yusufu alipotolewa akapelekwa magereza, Biblia inasema kwamba gereza zima likastawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya baraka ya Bwana ilikuwa katika maisha ya Yusufu. Yusufu alipopelekwa akawa waziri mkuu wa Misri, ikasababisha Misri yote ikatajirika. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya baraka ya Bwana ilikuwa katika maisha ya Yusufu. Na kwa sababu hiyo baraka inapokuja katika maisha yako, yenyewe inajua kazi yake. Ni kama vile mbegu ya mahindi inajua kazi yake, mbegu ya maharage inajua kazi yake. Huhitaji kuielekeza. Lakini ili iweze kufanya kazi katika maisha yako, ni lazima uwe una haki ya Mungu, sio haki ya kibinadamu. Lazima uwe una haki inayopatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya msalabani, na wala sio haki inayopatikana kwa kutunza sheria, Torati, amri 10. Na hapa ndo Wakristo wengi wanapoangukia pua. Sasa kwa kuwa baraka ya Bwana utajirisha, maana yake nini? Maana yake sasa ufalme wa Mungu utakuhudumia katika mahitaji yako. Unakuhudumiaje? Twende kwenye Wafilipi mlango wa 4. Wafilipi mlango wa 4 alafu mstari ule wa 19. Wafilipi 4:19 anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Utajiri wake nani? Mungu, katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Ngoja tuangalie Biblia Habari Njema anasema nini yeye. Biblia Habari Njema anasema hivi, basi Mungu wangu kwa utajiri wake mkuu kwa njia ya Kristo atawapeni mahitaji yenu yote. Unasikia kitu? Anasema basi Mungu wangu kwa utajiri wake mkuu kwa njia ya Kristo. Anaposema kwa njia ya Kristo maana yake nini? Anazungumzia haki ya Mungu inayopatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema basi Mungu wangu kwa utajiri wake mkuu kwa njia ya Kristo atawapeni mahitaji yenu yote. Sasa nataka tuende tukaangalie mfano, tukaangalie jinsi ambavyo sasa ufalme, baraka vinatenda kazi, si ndio, kupitia Kristo kukutana na mahitaji ya watu. Kwa moja kwa moja, sijui kama muda utaruhusu, lakini tuanze tupotelee mbali. Twende Marko mlango wa 6 na tuanze mstari ule wa 30 na ngapi? 35. Marko 6:35. Anasema hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa, Uwaage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi, wakaketi safusafu, hapa 100 hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba. Wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia, na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Sasa sikia hii. Nda turudi nyuma kidogo, mstari wa 37 na wa 38. Sikiliza anaosema. Akajibu ni Bwana Yesu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, yani wanafunzi, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? 38. Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Sasa kumbuka tulizungumza mtumwa anategemea nini? Mshahara, ama anategemea kazi yake ili kupitia mshahara akutane na mahitaji yake. Mwana anategemea nini? Mwana anamtegemea baba yake, anategemea ufalme. Tuko sawa sawa. Sasa huu mstari wa 37 naomba niusome kwenye Biblia ya TKU usikie unavyosema. Anasema, lakini kwa kujibu aliwaambia, ninyi wenyewe wapeni kitu cha kula. Wao wakamwambia, je, twende kununua mikate yenye thamani ya mshahara wa mtu mmoja wa miezi 8 na kuwapa wale? Kwa hiyo unaweza kuona inapotokea hitaji, tayari wanafunzi kwa kuwa bado wanafikiria kama watumwa, tayari wameshakimbilia kwenye habari ya mshahara. Lakini Yesu kwa kuwa ni mwana anayejitambua, na kumbuka huyu ndio tunatakiwa tufanane naye. Kumbuka usisahau ile kwamba haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe, na Mungu anataka mimi na wewe tufanane na Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu hawazi mshahara. Yesu anamwaza nani? Baba yake. Unasema umejuaje mwalimu? Najua kwa sababu ndio maana baada ya kuambia kuna mikate miwili na samaki wawili, anawaambia watu waketi 50 50, 100 100. Alafu angalia mstari wa 41. Akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni akashukuru. Anamshukuru nani? Anamshukuru baba yake. Kwa nini anamshukuru baba yake? Kwa sababu anajua yeye kupitia ufalme ambao ni urithi wetu, ambao ni urithi wake, kupitia ufalme una uwezo wa kuwahudumia hawa watu wote. Alichokuwa anahitaji ni kianzio tu. Kama vile ambavyo wewe unachohitaji ni kianzio tu ili utoke kwenye ugumu wa maisha ulionao. Unachohitaji ni kianzio tu ili utoke kwenye madeni. Unachohitaji ni kianzio tu ili uweze kulipa ada ya watoto, kodi ya nyumba, uweze kununua kiwanja, uweze kununua shamba, uweze kupata mtaji. Unachohitaji ni kianzio tu. Lakini hutaweza kufaidi. Kumbuka ufalme wa Mungu unapokuja mahali, baraka ya Bwana inakuja pale. Baraka ya Bwana kazi yake nini? Ni kuzalisha, kuzidisha, kujaza, kutiisha na kutawala. Sasa kumbuka ufalme wa Mungu ulivyoingia baada ya Bwana Yesu kushukuru hapa, nini kilichotokea? Ilitokea kwamba ufalme wa Mungu ukaja na ufalme wa Mungu ukatenda kazi sawasawa na baraka ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni mbarikiwa wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ana ufalme wa Mungu. Na ufalme ulivyokuja, sio tu kwamba mikate mitano na samaki wawili ilitosha kulisha wanaume 5,000, lakini pia vilibakia vikapu 12. Kwa nini? Kwa sababu baraka ya Bwana inatiisha na inatawala. Kutiisha maana yake ni kwamba vitu vimeenda vimekuwa ziada. Sio unanielewa? Kwa hiyo na wewe unachohitaji ni kianzio, alafu hicho kianzio kiwe chini ya ufalme wa Mungu, alafu uruhusu ufalme wa Mungu utende kazi. Lakini kumbuka ufalme wa Mungu hauwezi kutenda kazi kama haki ulionayo sio ni ile haki ya Mungu, bali unategemea haki ya kibinadamu ya torati ya sheria. Ufalme hauwezi kufanya kazi. Sijui kama unanipata mpaka hapo. Kwa haya ndo maajabu ya ufalme. Sasa wewe unategemea nini? Muda umetuishia. Kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, ana uwezo wa kukutunza kabisa pasipokuwa na shaka yoyote mpaka ile sikukuu kubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho tena kwa muda na wakati kama huu ili tuweze kuendelea na kuangalia jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unaweza kukuvusha hapo ulipo na kupeleka katika uwanda mwingine.